Nchini.
Saa chache baada ya kinara wa upinzani Raila Odinga kukubali pendekezo la Rais William Ruto la kusitisha maandamano na kulipa bunge fursa ya kujadili na kusuluhisha maswala walioibua, Rais William Ruto mapema hii leo alikutana na viongozi wa bunge la kitaifa na seneti kujadili jinsi ya kuendesha mazungumzo hayo jinsi alivyopendekeza katika hotuba yake hapo jana. Rais Ruto aidha ameashiria imani kuwa maswala yaliyoibuliwa na Azimio yatapata kusuluhishwa kikamilifu na wabunge hao na kuipa serikali fursa ya kukuza uchumi. Uteuzi wa makamishna wa IEBC utakuwa suala kuu litakalozungumziwa kwa kina na kamati ya bunge itakayoteuliwa kutoka muungano wa Azimio na Kenya Kwanza. Ni mkutano uliohudhuriwa na naibu rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na seneti Aaron Cheruiyot, ambao wamekuwa wakikashifu mwelekeo wa maandamano ya Odinga kama suluhu la maswala ibuka. Haya yanajiri huku mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji akiwaondolea kesi viongozi na waandamanaji 200 wa Azimio. Hatua hii inajiri baada ya Odinga kutaka serikali kuwaachilia na kuwaondolea mashtaka mara moja waandamanaji waliokamatwa.
Yale tumesema hayawi hayawi, basi tumeambiwa kwamba serikali imeamua, ule maofisi ya ule mkuu wa mashtaka ameamua kuondoa ile kesi kufuatilia ama kwa kutumia kipengele cha sheria inaitwa Criminal Procedure Code, kipengele cha 87A ambacho kinasema kwamba serikali ikiwa haina ushahidi wa kutosha inaweza ondoa ile kesi mahakamani, na ndiposa wameomba.
Samedika, Look Up TV.